Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Asante.
Hiyo mambo vipi ndugu mtazamaji wa GWIJI TV, uko nami gwiji la vipaji, mtaji vipaji. Siku hii ya leo nataka nikuonyeshe jinsi gani ya kubana dread style hii ambayo unaiona hapa kwenye video yako ndugu mtazamaji. Kwa hiyo vitu vya kuzingatia, cha kwanza, kwa mfano hii style umeona kuna mistari hii ambayo nitaihesabu hapa, ni mistari kama minne unaiacha hizo upande wa kushoto au wa kulia wa kichwa. Umeona, yani kwa mstari hii hapa, mstari wa kwanza na mstari wa pili, kuna mstari wa tatu pia ambao huu hapa ni wa tatu, huu ni wa nne. Hii mistari inabidi unaiacha bila kuifanyia kazi yoyote. Lakini upande wa pili ambako sasa hauiachi mistari, ndio unachukua unaanza kusuka nywele. Kama unavyoona mtindo jinsi ulivyo upande wa kushoto chini ya video hii ndugu mtazamaji, mistari hii ambayo unaisuka sasa hapa naanza kuisuka. Hii mistari ni mistari ambayo inabidi iwe imekatiza katikati ya kichwa, isinyooke kurudi nyuma ya kichwa kama vile mtu anavyosuka twende kilioni au minyoosho ya kurudi nyuma. Hapana, hizi zinabidi zipinde kidogo. Kwa wale ambao wanajua kusuka nywele za mkono tunaisemaga mdomo wa kuku. Mdomo wa kuku, it means kwamba hizi nywele zinapinda kidogo, zinakatisha katikati ya kichwa kama unavyoona hapa ninavyozifanya. Umeona? Lakini umeona huku nilikosimama mimi, upande nilikosimamia mimi huku hakuna nywele, huku ndo ambako tumeacha mistari minne imeachwa bila kufanyiwa kitu chochote, mistari minne. Baadaye nitakuja kukuonyesha ni kwa nini tuliacha ile mistari minne na ni kwa ajili gani. Lakini hapa hizi nywele zinapendeza sana kusuka kwa mtu ambaye ana nywele ndefu. Ndugu mtazamaji, ambaye ana dread ndefu kidogo itakuwa rahisi kwake, lakini huyu ni mtu ambaye ana dread fupi na ni ngumu kubanika, lakini tumeamua kufosi kwa sababu anahitaji kubana style. Ndugu mtazamaji, tuelewane. Hii nimeamua kufosi, ndio maana unaona wakati mwingine sehemu zingine natumia uzi. Uzi unasaidia kuishika nywele pale ilipoishia isitoke tena, kwa sababu zikiwa fupi hivi ukabana nywele kama nywele peke yake, huyu anaweza katoka hapa, baada ya muda mfupi tu nywele zinaachia. Kwa hiyo mimi kama fundi lazima niwe mbunifu, lakini pia lazima niumize kichwa ni jinsi gani. Umeona kama nywele hapa ni fupi imeishia tu hapo, kwa inabidi hapo niifunge na uzi kama hivi ili siweze kuchomoka, ili tu mteja wetu aweze kubana style kama inavyoonekana hapo. Ndugu mtazamaji, mwisho wa siku hata mtu akimuona anaweza kajua huyu ana dread ndefu, lakini kumbe hamna chochote, si lolote. Kwa hiyo ni ubunifu tu au ni ujanja tu, inabidi uwe mjanja ili ujue kwamba hiki kitu hakiwezekani, lakini nifanyaje ili kiwezekane. Kama unavyoona ndugu mtazamaji, imeshabana. Nachukua tena hii nyingine hizi. Kama nilivyokuambia, nywele inabidi zikatize kichwa, ziwe upande, yani midomo yake iangalie upande kama unavyoona hivi. Lakini kwa wale ambao wanaelewa nini maana ya mdomo wa kuku watakuwa wananielewa. Umeona kama nywele unaiona dread imeishia hapo, na ningesema niendelee mbele ingechomoka, kwa hiyo inabidi niifunge hapo na uzi, nibane hapo. Lakini huku uzi ninakoendelea huku nyuma na kwa naisuka staili kama ya utumbo, ili kwamba nywele ionekane ina mikunjo, isionekane tu imenyoka, uzi tu ndio umezunguka kwenye nywele. Kama unavyoiona hapo, ukiangalia unaweza kusema hii nywele imevuka mpaka huko mwisho, lakini kumbe ni uzi huo ambao nimeusuka na nimeufunga kwa staili ili ionyeshe kama utumbo fulani hivi. Kwa sababu hizi dread unapozibana njia mbili zinakuwa zinaonyesha staili ya utumbo. Kwa hiyo na ule uzi ambao unakuwa unatumia pale ambapo dread imeshindwa kufika mwisho, lazima kule unakoendelea nako kusipoteze muonekano wa mwanzo kama unavyoona hapa. Yaani kibana hapa ikiishi kama hapo imeishia, lakini kuna kuendelea mtu anaweza kajua pia nywele imejisokota. Umeona? Yaani ile mikunjo ya njia mbili bado ipo, haiishii tu pale ambapo nywele imeishia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, usiache kufuatilia video mpaka mwisho uone ni hatua ngapi tutapitia. Hii ni hatua ya kwanza. Baada ya pale kuwa umeshamloli mtu, shapaka mafuta kila kitu, umeloli. Hatua hii inayofuata mimi nimeweka kama ndo hatua ya kwanza. Umeona, ya kuloli sijaihesabia. Kwa hiyo ukishamloli mtu unaanza kubana style. Hii ni hatua ya kwanza kabisa ambayo mimi nimeifanya kuwa hatua ya kwanza. Kwa hiyo Kwa sababu ndio nilioanza nayo kukuonyesha na sijaanza kukuonyesha jinsi nilivyoroli, sijakuonyesha. Kwa hiyo hii ni hatua ambayo nimeanza nayo. Kwa hiyo ukishamaliza kazi hii, hatua ya kufanya hivi ambavyo nafanya, kuna hatua nyingine ambayo inafuata. Ni hatua gani? Endelea kufuatilia ndugu mtazamaji. Lakini kitu cha msingi pia, usiache kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii kama bado hujasubscribe. Lakini kama ulisha subscribe basi ili zoezi halikuhusu tena, kwa sababu ukisha subscribe hakuna maandishi mekundu ambayo utayaona upande wa kulia chini ya video hii. Zaidi utayaona maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribed. Kwa hiyo ukiona kwenye channel yako kuna maandishi meusi yameandikwa subscribed, basi ujue tayari ulisha subscribe na hutakiwi kufanya tena, kwa sababu ukibonyeza tena hapo utaji unsubscribe, manake utakuwa tu kama umeni unfollow, kitendo ambacho kitakusababisha wewe nikiweka kazi zangu usiweze kuona kwa wakati. Tofauti na ukisubscribe kazi zangu utaziona kwa wakati. Mpaka hapo hatua ya kwanza ndugu mtazamaji imeshaisha kama unavyoona. Sasa tunaenda kwenye hatua inayofuata. Hatua inayofuata ni hatua ya pili ambayo nayo tuna style vile vile kama nilivyokuambia drafting, kama unavyoona kwenye picha. Draft hizo sasa ndio tunazitengeneza sasa. Huu ni mstari wa 4 kutoka chini ya sikio, tulihesabu kama ni mstari wa 4 kutoka upande wa chini kabisa wa sikio kupanda juu ya kichwa. Huu ni mstari wa 4, ndio tunaoanza nao kuusuka sasa tena. Sasa huu wenyewe tunaosuka kwa kufata kwenda nyuma, kufata mstari, yani kufata vile vibutu vilivyojipanga kwenye mstari wake wa kurudi nyuma. Huu mstari hatuusuki kama mistari mingine tulivyoifanya, tumeipishanisha. Hapa unanyooka kwa kufata mstari wake ule ule kurudi nyuma, ndugu mtazamaji. Na unaona nazidi kusokota mpaka kufika hapa, ambapo nikifika hapa naangalia sasa kuna nywele ambazo zinabaki tena mistari mitatu. Katika hii mistari mitatu mimi nitadili na mstari wa tatu kutoka huu nilioushika. Maanake huu wa tatu ndo hapa kama unavyoona nachukua hii dread au hii dread moja nachukua, nimeiunganisha kwenye mstari huu wa 4, ambako mstari wa tatu niliochukua ni wa pili kutoka chini ya sikio. Kutoka kwenye sikio yenyewe ni wa pili, lakini kutoka kwenye nywele hii ya 4 ambayo nimeanza kuisuka unakuwa ni mstari wa tatu. Na lakini mstari wa pili na uacha na uruka. Mstari wa pili kutoka huku juu ninakosuka kushuka chini ya sikio na uacha na ufuata mstari wa tatu, ndo nakuwa na dili nazo hizo nywele kama unavyoona ndugu mtazamaji. Nadhani video inajionyesha dhahiri. Na kama uelewi basi video unakuwa unarudisha nyuma kidogo, unaendelea kutazama tena kwa mara nyingine. Hii itakurahisisha wewe uweze kuelewa kiurahisi zaidi ni jinsi gani inafanywa. Umeona, iangalia tena nywele ya huku upande wa huku, nikiona imekaa vizuri, ambayo nayo ipo huku kwenye mstari huu ni mstari wa 4. Tunaendelea kusuka. Kwa maana huu mstari wa 4 wenyewe kazi yake utakuwa unakusanya nywele ya kutoka chini mstari wa tatu na zile zingine ambazo tulikuwa tunazisuka mwanzo tunaziacha, kwa sababu si ile mikia yake tulikuwa tunaiacha. Sasa baadaye yote mikia inaingia kwenye nywele hii moja ya 4 hii. Umeona hapa naangalia hii mstari wa pili kutoka juu na uacha na ufuata mstari wa tatu mstari wa tatu kutoka huku juu kwenda chini, lakini ambao ni mstari wa pili kutoka chini ya sikio kama unavyoona. Kwa hiyo hizi za mstari wa pili kutoka juu na kwa naziacha, nachukua ya mstari wa tatu, ambapo tena ukitoka chini ya sikio inakuwa ni mstari wa pili ndio nadili nao. Haya, maana hapa naichukua na ibana. Kama unavyoona nimeipindisha hivi ili ilete mfumo ule wa draft. Umeona? Nimeipindisha ili ilete mfumo wa draft ndugu mtazamaji, kama inavyoonekana kwenye picha hapa kushoto. Picha niliyoweka hapa kushoto kama inavyoonyesha. Kwa hiyo ndivyo tunavyofanya. Na mstari ule wa 4 unaendelea kuusuka kama kawaida. Zile nywele zake ambazo zipo kwenye mstari wa 4 unaendelea kuzisuka kwenye hii nywele moja. Kwa hiyo nywele ya mstari wa 4 inadili na nywele zote ya mstari ya zile ambazo tuliziacha awali wakati tunasuka zile za kuelekea, nilisema usawa kusuka kama mdomo wa kuku, zile mikia yake tuliiacha, lakini tunaposuka hii mstari wa 4 mikia yote tunaijumuisha kwenye hii nywele hii moja hii, ambapo mistari ya zile dread za kwenye mstari wa 4 tunazisuka kwenye mstari huu, lakini pia zile tulizoziacha mwanzo mikia yake kama hivyo unavyoona, mikia ya huku ambayo ilibaki huku naiingiza kwenye mstari huu mmoja, afu naifunga. Lakini pia na ya huku chini nayo naichukua nayo naingiza kwenye mstari huu tena mmoja. Kwa hiyo inakuwa huu mstari wa 4 wenyewe unachukua nywele Za huku na za huku zinakuwa kwenye mstari mmoja. Alafu ikitoka hapa tukimaliza hizi, tunakuja tena hatua nyingine ambayo hii itadili na nywele za hapa chini, ndugu mtazamaji. Okay, hatua inayofuata ni hatua nyingine tena ambayo sasa tunadili na zile dread ambazo tuliziacha. Huo ni mstari wa tatu kutoka chini kwenye sikio kupanda juu, ni mstari wa tatu ambao tuliuacha wakati tunausuka mstari wa nne, kama unakumbuka ndugu mtazamaji tulikotoka. Na sasa hivi sasa tutadili na nywele ya mstari wa kwanza kutoka chini ya sikio na mstari wa tatu kutoka juu au kuelekea juu ya kichwa, ndio mistari ambayo tutadili nayo. Umeona kama hapa ninavyosuka inasokota na sokota, lakini kwa nini naenda mpaka umbali huu? Napima ili kuweka utofauti hii nywele nitakayoleta hapa, ili ilete sasa ile kitu kama drafti au kama mkeka fulani au kama ni hivyo ndugu mtazamaji. Kwa hiyo kama nilivyosema hapo awali, nywele hizi ni fupi, kwa hiyo najaribu kutumia uzi huu ili ziweze kukaza vizuri, lakini kwa mtu ambaye atakuwa na nywele ndefu haiwezi kusumbua chochote, utakuwa unasuka, maanake humo moto utakuwa unazungusha dread zenyewe au nywele yenyewe asilia. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, nachukua tena hii hapa, nimepima, na hii ni lazima ipite kwenye kibutu ambapo imetoka nyenzi. Kama hapo naona napitisha juu ya kibutu au juu ya dread nyingine, juu ya shina la dread nyingine. Maanake hapo napitisha katikati ya shina la dread nyingine ambayo imeenda kwa juu, ili kuleta hivi vyumba viweze kuonekana kwa uzuri zaidi au viweze kuonekana vizuri zaidi. Ndugu mtazamaji, kama unavyoona naipimisha hapa, naangalia je, inaleta muonekano gani, na nikishalizishwa na muonekano ambao nautaka, basi naendelea kufanyaje? Naendelea kuisuka ndugu mtazamaji. Kwa hiyo zoezi ni endelevu mpaka unafikia mwisho kabisa wa nywele zako, unafanya process hii hii. Natumai ndugu mtazamaji, video hii inakusaidia kwa namna moja au nyingine, lakini kama kuna sehemu bado una shida, unaweza ukaweka komenti zako hapo chini. Umeona kama unavyoona msuko hapo unakuwa umeisha. Ukiwa na maoni unaweza ukaniachia komenti yako hapo chini, andika maoni yako, lakini hayo ni maoni ambayo yapo na maadili. Ndugu mtazamaji, huwa sipendi comment ambazo zinakuwa zimesheheni matusi, si kitu bora wala sio kitu kizuri na wala sio lengo la channel hii. Ndugu mtazamaji, umeona, nadhani ile picha sasa inaanza kuonekana, vile vyumba vinaanza kuonekana. Hii ni fashion simple, lakini kitu kimoja ambacho niwaambie, labda huyu mtu ana dread fupi sana, lakini tumejaribu kuforce style ili ikae tu. Tumejaribu kuforce kwa sababu wakati mwingine kushindwa si kitu vizuri, kushindwa si kitu kizuri katika kazi, ni vizuri kukomaa. Hata mimi hapa manake nakomaa, otherwise ningemwambia hicho kitu hakiwezekani au ningekataa, lakini nimeona nisishindwe kabla sijashindana. Kwa hiyo tunajaribu kupambana nayo hii style ili ikae, ila kwa style zingine na zingine, au hata kama hii ukitaka nirudie, ndugu mtazamaji, nitairudia tena, lakini kwa mtu ambaye atakuwa na dread ndefu ambazo zitatusaidia kufanya kazi yetu kwa urahisi zaidi. Ndugu mtazamaji, nadhani hapo naendelea kuona kile kitu ambacho nilikuwa nasema. Yaani hii nywele, hii dread nyingine ambayo tunaisuka sasa hivi ni lazima ipite kwenye shina la dread nyingine ambayo tulifungia kwa juu kwenye nywele ile ya nne ambayo niliwaelekeza hapo nyuma katika video hii hapo mwanzo. Kwa ndugu mtazamaji, kama unavyoona, umeona huku ni upande mwingine, ndivyo inavyokuwa inaonekana. Ya hivi ndivyo tunamalizia staili yetu, kwa sababu kwa chini ya kichwa au kisogoni chini huku kuna nywele ambazo zenyewe zilibaki. Sasa hizi zilibaki tunazifanyaje? Endelea kutazama hii video ndugu mtazamaji, utazidi kuona. Umeona kama hapo, endelea kuikunja ili hii iweze kuishia kama hapa, unaona? Maana chini huku ya kichwa kulibaki mistari miwili baada ya kusuka ile mingine ya juu. Kwa hiyo hiyo miwili tunamalizia kwa staili hii hapa. Ikiwa mitatu iwe miwili, utamalizia kwa staili hii hapa, maana kutakuwa hakuna namna nyingine tena ya kuweza kufanya. Au ukiona una uwezo wa kufanya kinamna nyingine pia unaweza, kwa sababu unaweza kuanzia kwenye sikio hilo la kulia Afu tena ukaja ukamalizia huku ambako mimi ndiko ninakotoka. Lakini kwa mimi nimeona nifanye hivi ndugu mtazamaji. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, kitu cha msingi naomba usisahau kusubscribe channel hii kama bado hujasubscribe. Usisahau kusubscribe channel hii kwa kubonyeza maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe upande wa kulia chini ya video hii, ili uwe wa kwanza kupata taarifa juu ya kila video mpya ambazo nitakuwa naziweka katika channel yako pendwa ya GWIJI TV ndugu mtazamaji. Lakini pia usisahau kulike, kushare kwenye magrupu yako ya WhatsApp. Lakini pia Facebook usiache kushare video hii ili watu wengi waweze kutazama, lakini pia waweze kupata mafunzo kwa namna moja au nyingine. Tuache uchoyo ndugu watazamaji, naomba support yako ya msingi sana, kwa sababu hata mimi ninavyoamua kuweka video hizi hakuna anayenilipa, mimi tu napenda kuweka watu wajifunze. Kwa hiyo kwa namna moja kama support unaweza ukaendelea ukashare kwa watu wengi zaidi, lakini pia usiache ndugu mtazamaji kucomment, uniambie nini maoni yako, unaonaje video, umeionaje, umeelewa au hujaelewa, wapi ni unatamani labda nirudie tena video nyingine ya staili kama hii. Ndugu mtazamaji, unaweza ukaandika hapo, si jambo baya, itakuwa umetisha sana ndugu mtazamaji. Lakini pia kwa mahitaji ya huduma zangu, unahitaji kuanzisha dread, unahitaji kuunga dread, unahitaji kulipea dread, unahitaji kufumua dread, pia Gwiji la Vipaji nafanya huduma hizo. Lakini pia sio dread tu, mimi Gwiji la Vipaji nasuka nywele mitindo ya aina zote, kuanzia yeboyebo, nywele za mkono, mabutu ya rasta njia tatu, sijui majongoo, sijui vipipi, vinzi. Kwa hiyo kwa huduma zote, lakini pia nachora tattoo za aina mbalimbali zikiwepo zile za muda mfupi na za muda mrefu. Lakini pia nachora uwanja wa tattoo wa kudumu kabisa usiofutika. Ndugu mtazamaji, huyo ni Gwiji la Vipaji. Kwa hiyo kwa mahitaji ya huduma zote hizo unaweza ukanicheki kwa namba ya simu ya 0712 64 408, 0712 64 408. Lakini pia unaweza ukanifollow Instagram ni Gwiji la Vipaji Mtaji Kipaji au Gwiji la Vipaji Dread Master TZ, huko ni Instagram. Lakini Facebook napatikana kwa jina la Gwiji la Vipaji. Ukiandika tu Gwiji la Vipaji akaunti zangu zitakuja. Lakini pia niko na page kule ambayo inahusiana pia na mafunzo ya ususi, inaitwa Jifunze Ususi na Gwiji la Vipaji. Ukiandika tu Gwiji la Vipaji Facebook litakuja. Hilo ndo jina langu. Epuka matapeli ndugu mtazamaji. Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji ndo jina langu. Mpaka hapa ndugu mtazamaji, tunafikia ukingoni. Tunafikia ukingoni wa mafunzo yetu. Nadhani kwa namna moja au nyingine utakuwa umeweza kuelewa hii style inasukwaje. Lakini kitu ambacho napenda kuwaeleza ni kwamba hizi nywele ni fupi sana. Huyu mtu ana dread fupi sana. Amependa mtindo huu ambao mtu aliyesuka mtindo huu ilikuwa ni nywele zake ni ndefu, dread zake ni ndefu. Kwa hiyo hata nami nimejaribu kuforce ili iweze kutokea ndugu mtazamaji. Lakini panapo majaliwa nikiweza kutengeneza video nyingine ya mfumo huu kwa mtu mwenye dread ndefu ambazo hazitosumbua chochote, nitawaletea tena. Lakini mafunzo yako mengi bado yanakuja. Ili uweze kuwa mwanafamilia, usiweze kupitwa na kila video zangu, basi jitahidi kusubscribe kama bado hujasubscribe. Lakini kama umesha subscribe ndugu mtazamaji, usifanye tena, kwa sababu ukibonyeza hayo maandishi yatakuwa unajiunsubscribe, manake unajitoa urafiki, unajitoa kuwa mmoja wa wale watakaopata ujumbe wa kila video nitakayokuwa naitoa. Ndugu mtazamaji, naitwa Gwiji la Vipaji, Mtaji Kipaji, hilo ndio jina langu. Mpaka hapo kama unavyoona style yetu ni hii ndugu mtazamaji, mpaka hapo nimeshamaliza. Nimeshamaliza. Kwa mwisho wa siku ilionekana hivi kama unavyoona ndugu mtazamaji. Huyu ni mtu ambaye ana dread zake fupi sana. Niwaambieni tu ukweli, haikuwa rahisi kwa sababu dread zake hazikustahili kubana mtindo huu, lakini nimeforce. Naweza kuongea hivyo kwamba nimeforce. Kwa hiyo kwa namna yote ambayo utakavyoona, jua kwamba nimeforce. Laiti ingekuwa nywele zake ni ndefu basi ingekuwa vizuri kama unavyoona huyu hapo. Kwa hiyo ndugu mtazamaji, mpaka hapo mimi sina la ziada. Ni washukuru tu kwa wale wote ambao mnaendelea kutazama video zangu nyingi za mafunzo ya dread, lakini pia mafunzo ya nywele za mkono, ususi wa kila aina, lakini pia na wale ambao wanaendelea kufuatilia kutazama video zangu za tattoo, jinsi gani ya kuchora tattoo mbalimbali za muda mfupi na za muda mrefu.
Tuendelee kuwa pamoja ndugu mtazamaji. Kikubwa pia msisahau kushare jamani. Najua una makundi yako, magrupu yako ya WhatsApp, basi unaweza ukashare video hii vile utakavyoweza kwenye magrupu yako au marafiki zako. Basi mwambie rafiki yako ambaye anahitaji, ana ndoto ya kuwa msusi, mwambie tu kweli hii kazi inalipa kama utaamua kuwa serious nayo inalipa. Kwa hiyo ni wewe tu kuamua kuchukua jukumu na kuchukua hatua, kuendelea kupata mafunzo, kufuatilia ndugu mtazamaji. Yep, hilo hapo ndo jina langu, Gwiji la Vipaji. Ya Gwiji la Vipaji, mtaji kipaji. Unaweza ukanifollow Instagram ndugu mtazamaji kwa jina la Gwiji la Vipaji Dread Master TZ au Gwiji la Vipaji mtaji kipaji. Hiyo ndo akaunti yangu kuu kwa Instagram. Lakini na wale pia wapenzi ambao wanapenda kucheka, kufurahi, Gwiji la Vipaji pia nafanya uigizaji wa serious, lakini pia na comedy. Lakini ndugu mtazamaji, unaweza ukafuatilia vitu vyote hivyo katika chaneli hii ya GWIJI TV. Mpaka hapo sina la ziada, tukutane wakati mwingine. Asante.
Usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment.